TAKUKURU katika jamii ya Watanzania. Waswahili husema nabii hatambuliki kwao, ila kwa swala la mapambano dhidi ya rushwa tumeelezewa vizuri na wadau wa nje ya Tanzania na hata wadau wa ndani. Kama alivyokuwa akisema mkurugenzi mtendaji wa TAKUKURU Brigadier Jenerali, kuna taarifa ya tafiti mbalimbali zilizotolewa. Kwa mfano Januari 28 mwaka 2021 na taasisi ya Transparency International inaonyesha kuwa Tanzania imepata alama 38 kati ya 100 na kushika nafasi ya 94 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Matokeo haya yanaonyesha kuimarika zaidi kwa mapambano dhidi ya rushwa nchini ikilinganishwa na alama 37 tulizozipata mwaka 2019 na kuwa nchi ya 96 kati ya nchi 188. Kwa ujumla, taarifa ya TI zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2016 Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa, kazi kubwa ambayo mnaifanya. Nitataja mambo machache ya mafanikio yenu ya ndani kwa sababu ni mengi mno. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Februari 21, shilingi bilioni 25.03 zimeokolewa kutokana na operesheni mbalimbali za uchunguzi na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo unaofanyika kote nchini, ambapo shilingi bilioni 9.67 ni fedha taslim zilizorejeshwa serikalini na shilingi bilioni 15.36 zilidhibitiwa na kurejeshwa kwa wananchi. Pia taasisi imetaifisha na kurejesha serikalini au kwa wananchi waliodhulumiwa fedha na mali zenye thamani ya shilingi bilioni 44.6 ikihusisha fedha taslimu, nyumba 12, mashamba mawili, viwanja 77, magari 13, trekta 2 na pikipiki 4.
Taifa 2025, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuzindua Bunge la 13 pamoja na maagizo mbalimbali yanayotolewa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha mwaka 2019 2020, juhudi zilichukuliwa na taasisi katika kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini zimeleta mafanikio kwa kuongeza nidhamu, uadilifu na uwajibikaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utumishi wa umma. Mafanikio mengine ni pamoja na kudhibiti vitendo vya rushwa katika miradi ya maendeleo, kushughulikia kwa haraka kero za wananchi waliodhulumiwa na vyama vya ushirika vya AMCOS, SACCOS na mikopo umiza iliyotuwezesha kuwarejeshea wanyonge fedha na mali zao walizokuwa wamedhulumiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufanisi wa jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa nchini kwa mwaka 2019-2020 zimeendelea kuonekana kupitia taarifa za wadau wa mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora kama vile Transparency International, Mo Ibrahim na Afrobarometer. Januari 28, 2021, taasisi ya utafiti ya kimataifa ijulikanayo kama Transparency International imetoa taarifa ya hali ya rushwa kwa mwaka.
Tathmini, mnajua kwamba mnatakiwa mwende wapi na tuisaidie vipi nchi yetu, na hasa kutoka kwenye uchumi huu wa kati twende kwenye uchumi wa juu kabisa, au sio jamani? Kwa hiyo nawapongezeni sana, ninyi ndio mtakao tutoa kutoka kwenye uchumi wa kati kwenda huko juu, watu wakirekebisha tabia zao, wakiwa waaminifu, wakiwa mbali na mambo ya corruption. Lakini la mwisho, naomba niwakaribishe kwenye uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Mkoa wetu umekaa kimkakati. Ukiangalia barabara ya C to C Cape Town to Cairo, maanake ukaangalia kuanzia Mtera mpaka kuelekea Mayamaya, ni line ambayo unaweza ukawekeza viwanda, unaweza ukaweka mahoteli na maeneo yapo. Lakini ukiangalia line ya kutoka Morogoro ukaja Gairo ukaja Mbande alafu inaelekea mpaka Singida, unaweza ukaona how busy is the road kwa ajili ya kupeleka bidhaa.